Nini?
Inakuwaje? Kama kaa.
Swali vipi?
Ah, mambo ya kipumbavu.
Mtu wa kichwani si una nini?
Eh?
Kichwani si una nini?
Wa. Choni.
Basi ushatoka kumbe kwa maji. Vipi?
Yaani kuna vitu vinaboa serious yani kwenye haya maisha.
Kama
Yaani ukifikiria tu hivi, ukiangalia kiundani unaona kabisa hivi vitu vinaboa. Na ili mradi tu duniani mtu umeumbiwa mtu upate kesi tu ndo anaenda jela, wote hawana hatia. Hivi hivi kwa ajili ya kufusiana, kulazimishana tu rafiki yangu. Mambo ya kipumbavu hapa.
nani?
Ah. Sasa bi mkubwa rafiki yangu analazimisha mimi nioe. Sasa mimi nioe kweli umri huu mimi nakaa naoa ili iweje rafiki yangu? Ili iweje? Ah.
Ai, hebu sikia.
Kuna vitu vina process, so unakurupuka tu unamwambia mtu aoe. Mimi nioe ili iweje?
Hebu sikia. Wewe ubingwa wako umekutana naye huku huku juu.
Eh?
Umekutana naye huku huku juu.
Juu huku.
Kwani analeta vitu vya kipumbavu mama yako?
Mambo ya kijinga kweli rafiki yangu. Mtu muache, wewe hujui sasa hivi vitu vinaendaje.
Anayeleta vitu vya kipumbavu mama yako?
Eh?
Mama yako ndo analeta vitu vya kipumbavu.
Mtu analazimisha nioe kweli? Mtu unalazimisha mimi nioe?
Anayeleta vitu vya kipumbavu mama yako
Ah. Si bi mkubwa ananiambia habari kama hizo. Eti.
ndo analeta mambo ya kipumbavu, si ndio?
Ah. Mambo gani ya rafiki yangu hivi kweli una?
Mbona tujibizani?
Ah, mimi
Anayeleta mambo ya kipumbavu mama yako.
nasemaje? Yaani umeona?
Wewe hapo umesema nani mtu analeta mambo ya kipumbavu ndo mama yako?
Ah. Yaani wewe, yaani bi mkubwa mada yake ndo ya kipumbavu.
Ehe. Ndio maana nakwambia huyu anayeleta upumbavu mama yako
Ah. Yaani umemwelewa kwanza bi mkubwa maana yake?
na anayeongea ujinga mama yako.
Wewe nanga unakuwa mimi unielewi, si ndio?
Ah, wewe umeniambia vitu vile ambavyo mimi sijaelewa. Kuna watu wanaleta upumbavu, kuna watu wanaongea mambo ya kijinga. Huyo ni mama yako wewe, si ndio? Wewe mtoto wa mpumbavu.
Yaani sio hivyo sasa.
Wewe mtoto wa mjinga.
Sio hivyo.
Sasa kama unaweza kumtusi mama yako mbele ya hadhara, nani analinda heshima yake?
So kama nimemtusi mama, ila mimi nimesemaje? Mambo anayoleta yale ndo anakuwa ya ajabu.
Huyo nani anayefanya mambo ya ajabu si mama yako?
Umeona? Oh. Wewe kumbe unielewi. Alafu mtu sio yeye tu, anashirikiana na wenzie. Ndugu kabisa wamekaa hivi wanananili. Kwa hiyo yani mimi kusema nime move on kidogo, kuchukua kichumba, kuweka kitanda ndani na nini na kila kitu, unaniambia mimi nioe ili iweje? Eh? Ili iweje? Wewe wajukuu wa nini? Yaani sio kama mimi nimemvunjia heshima yake. Lakini yani kuna mada hii ndio inakuwa inaleta mambo ya ajabu. Sijui umenielewa? Aye, kiasi kwamba mtu unakuwa unachukia, mwisho wa siku unaweza ukaamua vitu vinakuja vinazua tafaruku kwenye jamii.
Aliyempeleka Nasra kwao nani?
Si mimi.
Au ulienda naye kufanya nini?
Si anaijua familia na anajua.
Yaani ndio ulimpeleka ili iweje?
Ah, sasa wewe si mpenzi wangu ni?
Wewe ungekuwa uko tayari, usingempeleka mwanamke wako kwenu. Tafsiri ya kumpeleka kwenu ina maana wewe uko tayari, na ndio maana familia inataka uhalalishi kuliko kuzinizini. Sasa hapo nani anakuwa anafanya mambo ya kipumbavu?
Sasa kumtambulisha mtu nanga, hakuna kumtambulisha mtu amjue, baadaye ndo ndoa. Sasa hivi
Maana ipi unaizungumzia wewe?
sisi tukiishiishi sana.
Ah, na kwa nini kapigana na dada yako? Kwa sababu unapofanya hivyo sio kwamba vitu vijui. Watu wamepigana na wamepigana baada ya dada yako kusema wewe una mwanamke zaidi ya yeye. Kapigana pale kwenu pale. Wewe unafikiri mamako ni mwendawazimu mpaka anakuambia wewe uoe? Aya, kwa jinsi walivyopigana kama kungekuwa na silaha pale.
Sasa hata hivyo yale si yalipita na vitu
Swala sio kupita, swala wewe ujielewi. Alafu unasingizia watu wanaleta mambo ya kipumbavu, unamwambia mamako analeta akili za kijinga. Wewe unamtusi mamako. Wewe na yeye nani alianza kuliona juu? Wewe na yeye nani mwenye akili timamu? Mbwa wewe. Wewe si umepanga lakini kula si unakula kwenu wewe. Wewe ungepanga, ungekuwa unafanya maisha yako, alafu unapeleka kule chakula, uone kama kuna mtu yote angekusumbua kwa chochote.
sawa.
Watu wanakuambia uoe ili waone ukomavu wa akili yako, unaweza vipi kupanga vitu vyako mwenyewe. Kwa sababu haiwezekani wewe eti haya sawa, umepanga, una kitanda, una feni, una friji, una nini, una TV yako nchi 32. Haya, asubuhi chai kwa mama yako, mchana chakula kwa Kwa mamako.
Sasa nanga
Usiku unapeleka poti, wewe una akili wewe?
Hemu fikiria.
Alafu hata ukiwa na demu wako eti unapeleka poti, tena unampa demu wako poti akachukua chakula kwa mama yako. Hujachangia hata buku.
Nisikilize basi. Hivi unataka mimi nijipikie wakati nilipopanga na nyumbani sisi miguu kama 12 tu. Yaani hapa na pale kweli?
Ulishawahi kuchukua kiroba cha unga kupeleka?
Hapa na pale. Sasa
Ulishawahi kuchukua kiroba cha unga kupeleka kwenu? Si hapa na pale?
si kama nakaa nje tu hapa, yani sio kama eti ningekuwa nimeenda mbali hapo sawa.
Nisikilize, nisikilize. Ushawahi kubeba kiroba cha unga hata cha kilo 25 ukasema mama wiki hizi mbili mtu angalie humu?
Ni mara moja moja mbona nanunua mboga.
Mara moja ipi? Mara moja ipi? Mara moja ipi uliwahi kununua mboga? Yaani mara moja ipi ambayo wewe mimi sikufahamu kwamba leo umenunua mboga mara moja ipi? Labda umemnunua demu wako chips kavu. Yaani ukanunue mboga nyumba ile wale ili waende peponi.
Nanga, yani nanga kumbe.
Wewe hela zako kuna vitu unafanyia ila sio kwa ajili ya familia, na ndio maana watu wanataka akuone wewe ukikua. Kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa utakuja kuwa na familia wewe. Kama vitu vidogo kama hivyo unashindwa kuviendo, wewe familia yako utaiendo wewe?
Sasa familia sinajitosheleza, mimi hela yangu ndo kama hivyo, nipendeze pale ndani niweke vitu.
Umeona unavyokuwa na akili ya kitoto?
Umeona?
Umeona unavyokuwa na akili ya kitoto?
Wewe nanga
Umeona, ndio maana unaambiwa uoe ili ukomae. Unaweza kupendeza umri huo?
wewe na mambo ya kizamani.
Wewe mtu unakimbilia 31, wewe unasema unaweza kupendeza 31, unaenda kufuata ubabu ule kule. Unaweza kupendeza? Mtu pa kujenga familia wewe unaweza kupendeza? Haya, wewe ukianza kupendeza haya na wadogo zako wawaze nini? Kama unaweza kupendeza.
Wala wanakuwa afu mimi nitawatunza tu.
Kipimo cha wewe kutakiwa kuoa ndio hicho kinaonekana kabisa kwamba wewe bado hujakomaa kiakili, na kuna siku atakwambia kile chumba urudishe, urudi kukaa mle ndani.
Sasa ndo nini? Yaani tatizo wewe nanga naye unaanza mambo ya uzamani. Yaani wewe mwanangu unakuwaga kama mkongwe rafiki yangu. Yaani baada utetee lika lako au vipi?
Ah, sawa.
Sisi wadogo zako tuelekeze vizuri, wewe unaanza
Kwa wewe unataka nikwambie nini? Ukanunue wasili, ukanunue jeje,
Sasa hivi ndo. Mimi sasa hivi muona kama hivi najichanga.
ukanunue shati la mnazi.
Mimi wa kutumia simu kama hii.
Watakutumia simu gani?
My phone manini unajua vitu hivi.
iPhone wewe kwa biashara gani unaoifanya mpaka ukatumia iPhone? Yaani ukishachukua simu kubwa inakuingizia nini wewe?
Oh, jui mwanangu.
Yaani unaenda kutumia simu ya milioni unashindwa kuanzisha hata mradi wa 500,000 wa kuku. Yaani milioni ukanunue simu alafu
Ndio hivyo sasa wewe kuna
wenzenu wale wana matumizi nayo binafsi, wengine ni content creator. Ndio maana ukuta wanatumia simu kubwa, simu kali, simu zenye quality ya video. Wewe unataka ukatumia iPhone kwa sababu ya kujipiga picha. Alafu hiyo picha inakuingizia nini?
wewe mwanangu.
Ushamba mzigo, mdogo wangu. Ushamba mzigo. Tumia kiswaswadu, hiyo hela unaomeki, tafuta mradi wa kufanya, angalia fursa. Mashine ya kutotolea kuku 270,000, wewe unashindwa kununua mashine ile ya kutotolesha 270,000 ukaipaki pale kwenu.
Wewe blaza, wewe mambo yako ya kizamani. Ndio maana umekuja kujificha huku sijui unawaza nini? Ndio mambo yenyewe ndio kama hayo.
Haya, wewe sasa mwenye mambo mapya haina shida.
Unakuwa unamsupport bi mkubwa, mimi nioe kati mimi bado kijana nahitaji kuvaa, kumiliki simu kali na nini na kila kitu.
Mimi nitakachokifanya, mimi nitaongea na bi mkubwa.
Wewe una support vitu vya kijinga.
Mimi bi mkubwa ananisikiliza. Nitakachoongea naye tu. Wewe pale kutuwekewa chai, kutuwekewa chakula cha mchana, kutuwekewa chakula cha usiku. Kwisha. Yaani hapo tu. Mimi naongea na bi mkubwa.
Wewe una ushauri blaza.
Wewe una kuzuiliwa kula tu akili itakukaa sawa wewe.
Una ushauri wewe.
Kwenda azimu wewe.
Shem.
Abe.
Vipi?
Nikajua umetoka.
Mimi nipo. Nimelala kule nasikia sauti tu. Ye. Mbona nani ananiita?
Kwanza nichukue
Vipi lakini?
Shemi nimekuita. Jamani. Sasa leo mbona ikatokea hapo sasa hivi?
Una mbu? Unajua tena.
Hapa nyuma kuna majani, hapa nyuma ni kuna majani. Sasa mimi nikamwambia kitu kimoja brother. Mimi sio kama nashindwa kufyeka hapa nyuma. Mimi kufyeka naweza, sema kitu ambacho yeye anakuwa elewi, lazima kuwe na ushirikiano, kwa sababu ile eneo ni kubwa, na mimi kulifanya mwenyewe eti sijui na changamoto
Sasa shem, nimekuita kuna chaga huku imeharibika.
kuna
Chaga.
chaga imezingua
Sasa ndo nilikuwa nataka ukachukue, sijui lini nirudi nifungie.
humu ndani. Basi sawa,
Mlango nao.
kumbe na hadi mlango. Sasa hapa kitu kimoja, huu mlango jinsi ulivyo, huu mlango si wa bati,
Shem.
inakuwa kama aluminium. Sasa shem, ngoja nikuelekeze hivi, unakuwa unanichanganya huu.
Sasa shem, siuingie kwanza tuanze kutengeneza chaga.
Huko utatengeneza, nataka
Njoo bana, njoo.
nataka nikupe maelekezo kuhusu mlango. Umeona sasa huu jinsi huu mlango ulivyo? Hii ni aluminium yote ilivyokaa, hii aluminium tena hii ya mwanangu.
Achana na hii shem, chaga kwanza kwa chumbani.
Chaga. Sasa
Afu mbona sheti yako kama imepauka sana?
unajua mambo ya kauka ni kuvaa yani. Brother mwenyewe mpaka niachie mashati yake makubwa makubwa.
Usijali, mimi nitakushona tena shem.
Na hii ujue lilikuwa refu ili nikafanya kulikata hapa pap, nikalikata na huku pap. Unajua
Nakumbuka sasa shem, uje tu nitengenezee chaga.
uko ndani. Huko mimi nakuja sema hapa nitaka nianze na tatizo hili la hapa.
Sasa hili kuna mpaka mafundi wakubwa shem.
Hapa.
Hapa umeona mlango wote unatakiwa utolewe. Sina wewe unajisi kaka. Muda wote tu unaweza ukadondoka.
Kweli. Huu ndio wa kutoa kwa sababu hata jinsi yeye alivyokuwa anautengeneza huu, huku kulibidi kupigwe puti nyingi, ambao ile puti inakuwa inashikilia hii si aluminium.
Shem.
Aluminium tofauti na mbao au nini. Mbao ndo inakuwa ina ile bawaba.
Baba ndo anakaa.
Unazijua bawaba?
Baba ndo anakaa.
Bawaba ndo zinakuwa kama zina nanili mwensomo. Ehe. Sasa hapa ngoja nikuelekeze kwa upande wa huku. Na huku kapiga vizuri. Huku kote kapiga vizuri pap, ukiangalia paka chini imekaa sawa. Ila hapa marekebisho inabidi sasa upigwe simenti nyingi huku, ili mradi huu mlango usiwe unacheza cheza.
Sasa shem
Umesoma? Ehe, hivyo tu. Usije ukaanguka she.
siwezi kuanguka bana shem.
Chaga imezingua upande huu.
Chaga hii ya mbele huku.
Chaga mbele. Ni mbele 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 huku kwenye miguu au mbele ukiwa kwenye kichwa?
Kwenye kichwa.
Kwenye kichwa.
Sasa shem uingie tu uje nitengenezee.
Au twende. Sasa hapo umeona jinsi ninavyoiona hapo.
Shem.
Wewe inua godoro. Inua hilo godoro.
Shem.
Alafu ukishainua hilo godoro liweke pembeni, toa hizo chaga. Toa chaga hizo kabisa.
Sasa shem, mimi siwezi.
Yaani nakwambiaje, muona hapo palipo hapo. Inua godoro. Afu weka pembeni, toa chaga hizo.
Mimi siwezi shem.
Tafuta kitu. Huwezi kuinua godoro.
Mimi siwezi, mimi si mwanamke.
Inakuwa ngumu kuinua godoro.
Siwezi.
Kabisa. We shemeji wewe bana. Hiyo.
Alafu na mchele nao.
Hiyo. Hiyo. Na mchele unakuwa umeisha.
Mchele. Shemeji baba.
Sasa muda wa kupika bado.
Sasa shem, tunakuta anachambua chambua huko ndani.
Oh, chambua chambua kidogo.
Oh.
Ndo maana mimi nikasemaje? Kwanza blaza anarudi lini?
Basi wewe mimi nachambua. Blaza anarudi siku tatu.
Yaani baada ya siku tatu. Kwa hapa tuna kama siku tatu hivi.
Kwa ndo maana mimi nachambua mchele kwa tengeneza chaga. Unaonaje?
Au uko ndani. Wewe yani unataka kuniambia kuna leo, kesho na kesho kutwa.
Ndio.
Tunakuwa wawili humu humu ndani.
Ndio. Ndio.
Oh, I say shame.
Ujue katika maisha yote tulioishi, yaani hata mimi mwenyewe binafsi.
Au basi.
Umeona?
Twende kwanza basi kanitengenezee chai.
Ngoja nikwambie kitu. Umeona sasa
Bana na wewe mbona unashinda kujiongeza?
mimi nabisha basi, mimi kwa nakwambiaje? Yaani hii nafasi mimi nilikuwa naisubiri muda.
Kweli.
Yaani nafasi ya kusema blaza anaondoka hivi anatuacha si wawili, nilikuwa naisubiri muda sana. Kwa sababu ujue blaza akiwepo kuna vitu anakuwa kama anabana bana. Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo mtu unakuwa uwezi kufanya. Unaona? Kuna vitu unakuwa uwezi kujiachia. Si umeona hata wewe? Wewe yani kuna vitu unakuwa uwezi kufanya mpaka yeye akiondoka.
Akiondoka.
Kwa hiyo hapa tena hizi siku tatu mimi naziona ndogo. Yule angeweka hata wiki.
Mimi namuweza yule, nitamwambia baby fanya kazi.
Ya kumbe una mwezi. Sasa umwambie kaa huko kama wiki. Uzuri unajua sisi hapa ndani tunakuwa tunajua tunafanyaje, umeelewa?
Naelewa.
Kwa akikaa kule wiki, sisi hapa sasa ndo tunapanga timetable.
Tunajiachia.
Tunajiachia kwa raha zetu kwamba hakuna mtu ambaye anakuja anaweza akasema ataingilia atafanyaje. Ni sisi wenyewe.
Wenyewe.
Umeona sasa kama majirani hawa wa pembeni hapo, sijui anaitwa Mama Blai, sijui mama nani. Yule pale yule ana tabia fulani hivi, anaweza kaa kama mbea.
Mbea.
Umesoma eh? Kwa hiyo sasa yule pale jinsi ya kummaintain, sisi tunakuwa tunaishi kama zamani, alafu kumbe sisi watu wapya. Umesoma hapo?
Nimesoma.
Mimi ndo chance nilikuwa naisubiri. Blaza aondoke na mimi angalau nipate kuwaita wana hapa tu tunacheza cheza game. Unajua na mimi niwe naenda kule juu kucheza cheza mpira. Yaani vitu kama alikuwa ananibana, ananiona mimi kama sijui mtoto mdogo rafiki yangu. Basi poa shemu, kama hiyo chaga imezingua wewe tu itoe hivi, tafuta kitu chochote kizito, gongelea upande mmoja. Inakaa sawa.
Kwa shemeji hujui kujiongeza na wewe?
Naam.
Hujui kujiongeza?
Kwamba
Kunitengenezea chaga.
chaga.
Ndio.
Wewe utaitoa nje hiyo shemu. Utaitoa nje.
Shemeji na wewe utegeki.